Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba.
Kanisa la Marafiki. Asante. Kwa hivyo leo umeingia hapa. Mungu akubariki sana. Can you put the lights on? Yes, asante. Proceed. Kutoka Nalondo. God bless you. Pige makofi. Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Juma Betiela.
Juma Petieko, unatoka wapi?
Betiela. Makutano.
Makutano. Asante, karibu sana. Pige makofi.
Asifiwe. Kama unanitazama niinulie mkono. Ambie jirani wewe ni bora kuliko mimi. Wewe ni bora kuliko mimi. Kwa majina naitwa Juliet Milimo. Nilitoka Cheptais, kwa hivyo nimetembelea shangazi yangu hapa Bungoma. Nimefurahi sana kuingia mahali hapa. Ninajua kwamba kwa kupitia hili kanisa Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitakuwa Bungoma, nitashiriki pamoja nanyi. Wacha Mungu wa amani awabariki.
Amen. Amen. Piga Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Doreen Sifuna, nimetoka Makutano. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki pamoja na nyinyi Jumapili, lakini nimewahi kuja hapa maombi, na wakati mwingine huwa tunatembea na rafiki yangu kwa mikutano za katikati. Bwana asifiwe. Nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo na tutazidi kushiriki pamoja.
Amen.
Nafula Sharon, nimetokea Kimilili. Kukuja hapa kwa familia si mara ya kwanza. Nimekuja na baba na huwa anakuja hapa. So leo nimekataa tu nikamwambia tuende huko hata pia mimi nishiriki huko. Nimefurahi kuwa hapa sana na mbarikiwe.
Amen.
Sunday of this year. I'm so happy, I'm grateful. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi na shiriki sehemu za Mombasa, yani natoka kule, lakini huku nimekuja kwa mama mkwe, yuko hapa. Ainue tu mkono. Nimetembea pamoja na mashemeji zangu hapa, wanaweza inua tu pia mkono ama wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tumejaza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka na mume mmoja na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu sema na mtoto mmoja kwa sasa, na mmoja, lakini hapo penye tunaenda hatujui tutakuwa na wangapi. Bwana asifiwe. Aya, na hayo tu na muweze kubarikiwa.
That is faith.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Brian Stuma, lakini nimekuja na babangu hapo John. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru sana kufika hapa. Asante kwa kunikaribisha. Majina naitwa Julius Makoha. Nimekuja na John hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Chede Edewa, natoka mahali naitwa Tamlega Malakisi. Sister Anda ameniamsha leo asubuhi akisema twende kanisani, na ni Stella Edewa.
Stella Dewa. Asante. Piga Stella makofi. Amen. Ni mwaka mpya mwingine ambao Bwana ametupa, na nitakuwa na neno na nitaomba kila mmoja wetu uwe na masikio ya kusikia.
Neno la siku ya leo ni kwamba four requirements of hearing God's voice. Four requirements of hearing God's voice. Mwaka mpya 2024, kila kitu maishani lazima kuwe na mwongozo. Lazima tuwe na kiongozi. Lazima tuwe na kiongozi. Lazima uwe na sauti unasikia. Sauti hiyo unayosikia ndiyo itakayokuongoza hadi katika ufanisi wako. It is that voice that will lead you to success. So which voices do you hear? Do you hear? We have negative voices, we have positive voices. Voices have influence. Sauti zina ushawishi. Kuna sauti za marafiki, kuna sauti za watu ambao unawapea moyo wao, kuna sauti ambao unapeana masikio yako, kuna sauti ambao unapeana akili zako kusikiliza. Rafiki atakwambia twende njia hii, jamii itakwambia twende njia hii, na pia uwezo ulionao maishani utakuelekeza katika njia fulani. Lakini leo nataka nikupe sauti ambayo ni ya uhakika, sauti ambayo ukiisikiliza mwaka mpya njia zako zitakuwa salama. Mtu asema amen. Straight away tutaenda katika kitabu cha Deuteronomy 28:1. Deuteronomy 28:1, ambaye amepata anaweza kunisomea. Deuteronomy 28:1.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Kumbukumbu la Torati 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
Uende mpaka mstari wa pili. Ndio.
nikuagizayo leo, ndiyo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa,
Uende mpaka mstari tu wa pili peke yake. Ndio.
na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
The word say, if you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands that I give you today, the Lord your God will set you high above all nations on earth, and all these blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord your God. May God bless his word. Neno linatuambia nini? Mungu wa mbinguni ana njia ya kucommunicate kwa wanadamu. Wakati tumeokoka, tuna gift ambayo tunapata kutoka kwa Mungu, ambacho ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu ndicho kinakuwezesha kusikia sauti ya Mungu. Kila Mkristo katika maisha yako, tia juhudi kwamba ubatizwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Roho ndiye anaelewa malengo ya Mungu. Ni Roho anaelewa mapenzi ya Mungu. Wewe huwezi kujua mapenzi ya Mungu 2024, but the Holy Spirit understands the will of God for this year for you. He knows, the word says, he knows the end from the beginning. Anajua mwisho kutoka mwanzo. Roho wa Mungu anajua mwisho wa safari yako kutoka mwanzo. Na ndio sababu Mungu amepea, ikiwa mnyama anasikia sauti, ikiwa ndege wa angani anasikia sauti, ikiwa nyoka anasikia sauti, je, wewe hauna sauti ya kusikia? Uliza jirani yako, Ni sauti gani ina uwezo juu ya maisha yako? Again. Again. Sauti ambayo kila siku naisikia. Kuna watu hata wanasikia sauti ya mama yao, sauti ya wazazi wao, sauti ya viongozi wao, na sauti ziko mbalimbali. Lakini kuna sauti moja ambayo kila Mkristo utie juhudi kwamba unaweza kusikia. Kwa hivyo, number one, hearing God's voice correctly is the key factor in achieving your true spiritual success. I repeat, hearing God's voice correctly is the key factor in achieving true spiritual success. Success haikuji tu. Ndio unaona hata watu wa marketing wana uwezo wa kuchukua maspika kufanya marketing ya vitu vyao. Nilisema katika 31st kwamba package yourselves. Package yourself correctly. Lazima ujipackage. Lazima ujipange. Lazima uwe na priorities. Na katika hizo priorities, wakati unaingia kwa maombi, utasikia some sort of influence towards it. Kwamba hii ni sawa, hii si sawa. Hii utafaulu, hii hautafaulu. Hiyo sauti zote mwanadamu lazima usikilize. Maandiko yanasema kwamba, Biblia inasema kwamba Samueli alisikia sauti. Na aliposikia sauti mara ya tatu, akaambiwa na Eli, ambia Bwana mtumishi wako anakusikiliza. Na wakati alimwambia anakusikiliza, Bwana alianza kuongea na Samueli. Na ndio safari ya Samueli na Mungu ilianza. Kwa hivyo unapoanza mwaka katika jina la Yesu, ninakuombea kwamba usikilize sauti ya Mungu. Kwa sababu sauti ya Mungu ndio imebeba ufanisi wako. Sauti ya Mungu ndio imebeba usalama wako. Sauti ya Mungu ndio imebeba baraka zako. Katika Yohana 14:15, we have an advocate. Advocate, sauti ni kama wakili, inakuelekeza kile utakachozungumza. Unapokuwa na wakili maishani mwako, atakuelekeza ni nini utasema kotini. Kwa hivyo sisi katika maisha yetu, we have an advocate that directs our steps, that guides us, anatuelekeza to transact spiritual transactions. Somebody say spiritual transactions. Spiritual transactions hazitaki sasa utumie uwezo wako. Lazima uwe makini kusikiliza sauti inakwambia nini, kwa sababu hiyo ni wakili, na ni wakili ambaye anaelewa sheria za kibingu, anaelewa masharti ya mbingu, anaelewa matarajio ya mbingu, anaelewa kile Mungu anataka kutoka kwako. Mtu aseme amen. Biblia katika Yohana 14:15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkimpenda Mungu mtazishika amri zake.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
akae nanyi hadi milele, ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ulimwengu hauwezi kumpokea huyo Roho,
kwa kuwa haumuoni
Haumuoni wala haumtambui.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Nyinyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwetu, ama anakaa kwetu na anafanya kazi kwetu.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Ehe.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena.
Hata umemaliza. So, A, hearing God's voice correctly is the key factor in achieving your true spiritual success. A, there is nothing more important in our personal walk with God than learning to hear God's voice and hearing it correctly. Kuisikia na kuisikia vizuri, kwamba hakuna kitu cha maana kama Mkristo kusikia sauti ya Mungu, kujifunza kusikia sauti ya Mungu na kuisikia vizuri. Mwaka mpya umeanza, tuna matarajio mbalimbali. Kuna matarajio ya kujenga, kuna matarajio ya kutafuta kazi, kuna matarajio ya kupanuka kimaisha. Lakini sauti ya Bwana inasema nini juu ya hiyo mipango ulionayo? Sauti ya Bwana inasema nini? B, that's why Solomon prayed. Solomon aliomba hivi, give me a hearing heart. Nipe moyo wa kusikia. Hilo ndio Solomon aliomba kwa Mungu. Nipe sauti ya kusikia, nipe moyo wa kusikia. Unaposikia vizuri hautapata shida. Katika Waafrika unapanga safari asubuhi, lakini unasikia spirit inakuwa low. Na katika lugha ya hapo anasema kumoyo kwafwile. Safari ino selinda iti senda kumoyo kwafwile. Sasa hiyo sauti ambayo huwa unasema kumoyo kwafwile, safari ino nenja senda yona senda nyata. Hii safari ninapoenda sitapata ninachotarajia, nitapanga safari tena. Hiyo sauti mwaka mpya, tia juhudi kuisikia. Na kwa sababu umeshakiri kwamba sauti imekuambia hautapata, ukienda kwa hakika hautapata. Wangapi wame experience hivyo? Kama mkono kama ume experience hivyo. Kwamba umekuwa na safari kupanga kuenda kudai deni, mara moyo kwa na wakati ulienda haukupata kwenye ulienda kudai deni. Wangapi wame experience hiyo? Most of you. Piga Bwana makofi. Kwa hivyo hiyo sauti ndio ya Mungu. Na hiyo sauti inaongeanga pole pole. Hiyo sauti haina competition. It's just a low, polite voice. As you talk to your friend, a low, polite voice tells you he's cheating you. Unasikia somebody says, give me 50,000, I will pay you back. Hiyo sauti inakuambia tu politely, he will not give you. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Sauti haina haraka, inakwambia hii pesa unampa, lakini hatarudisha. Na haiongei akisikia, hiyo inaongeanga na wewe peke yake. Bwana asifiwe. I pray for you this year that you will pay attention to that voice, because that voice carries your success in Jesus' name. So when Solomon prayed for that voice, give me a hearing heart. Number C, the word says, and the Lord was pleased with the request. Mungu alifurahia na ombi la Suleimani. Mungu Na alifurahishwa na nini? Na hilo ombi, kwa sababu ameomba kitu cha dhamana. Nipe moyo wa kusikia. Number 2, have you ever asked God for a hearing heart? That's the question. Number 2. Umewahi kumwomba Mungu akupe moyo wa kusikia? Ama huwa unasikiliza? Huwa unasikiliza hisia zako? You listen to your emotions. Most of us, we listen to our emotions. We listen to environments. But we don't listen to God's voice. That's why God told Moses, tell the Israelites, when they listen to me carefully and obey my commandments, these blessings will follow them.
Amen.
Mwaka mpya utakaposikia sauti ya Mungu na uisikie kwa bidii, baraka hizi zote zitaambatana na wewe. That is the promise. Usisikilize sauti za mtu. Kila mtu ana hiyo sauti. Hiyo sauti ni ya Mungu. Kama vile nilisema kwamba katika teachings ambazo zimepita, we have the guardian angels. The guardian angels. We have the Holy Spirit. Guardian angels atakuvuta, na kwa wakati mwingine utaingia kwa gari unapiga start, ukitoka pumzi imekwisha. Don't force that journey. Usilazimishe hiyo safari. God is communicating to you. Because God cannot communicate publicly, but he communicates through signs. Mungu anaongea kwa ishara. Bwana asifiwe. Mungu anaongea kwa nini? Kwa ishara. Hata Waafrika tena, sema Waafrika. African setup. Vile tuliumbwa, vile tulizaliwa, kila mtu ana mkono wa baraka. Na kuna mkono sio baraka. Hiyo mkono inaitwaje? Lukendo. Wakanane lukendo sina. Somebody say lukendo. Again. Again. Unaona akanane romo wa Monica. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo lukendo, nani anasimamia hizo safari? Ngo kwa sababu barabara pa. Ne wakana no mundu mwakosana. Na mwakana no mundu ndio manyombo ko wakola testing that we call that natural influence. Write down natural influence.
Natural.
Write down natural influences and natural indicators. Unaenda interview ngokosa unaangalia kwa barabara pap na unakutana lukendo lukhaliluota. Go back in the house and ask God, is this journey secure? Is the interview I'm going to do, will I pass? Rudi kwa nyumba, waambie Mungu I restructure your journey. Otherwise ukiforce, umekutana na nini? Lukendo lubi. Ukifika tu huko wanakuambia interview was cancelled. Just like that. No explanation, no whatever. Interview was cancelled. Why? You met a wrong lukendo. Natural indicators. Those things are there. Because in the beginning, those people that were unable to hear this word in the beginning, zaidi ya miaka 10,000, Biblia inasema kwamba wasomi wa maandiko matakatifu wanasema kwa miaka 10, this Bible was written in the 10th century. Iliandikwa kwa mwaka wa 10. Kwa hiyo kurudi chini, watu walikuwa wanategemea ishara. Watu walikuwa wanategemea nini? Katika their daily activities with God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That's why katika maandiko anasema kwamba kuna mtumishi mmoja akaomba Mungu akasema, kama nitafaulu hii kijiti Kuja asubuhi iwe na maji na imekauka. Wakati anakuja imeliwa na nini? Na mchwa. Inasemekana hapo mahali kuna danger. Amen. Sijui kama nabariki mtu. So have you ever asked God for a hearing heart? We saw that when God's people fail to hear God's voice, things goes wrong for them. Mkristo atakapokosa kusikia sauti ya Mungu, hakuna kile utakachofanya utafaulu. Kanisa letu mwaka mpya, kuna indicators kwamba this year is the year of the glory of God. Wale mliona katika mtandao kwamba tulimaliza mwaka na wakati wa ibada njiwa zikakuja tatu katika kanisa la Mungu. Njiwa, sio ndege but njiwa. Hiyo ina indicate nini? We have the support of heaven through natural indicators. Enda kwa WhatsApp uone hao njiwa wamesimama watatu tena kwa mlango na wameangalia penye unatoka kwenda. Salamia jirani mwambie, sikia sauti ya Bwana. Wacha kujisikiliza. Sikia sauti ya Bwana. Amen. So what does that mean? B, the two words used to describe their heart conditions are hard and callous. Three, this means that in order to hear God's voice, we must cultivate sensitivity in our hearts. We must cultivate sensitivity in your hearts. In your daily transactions, let your heart be sensitive. Hata ukisalamia tu mtu hivi, habari yako, na unajua kama hiyo safari iko, hiyo salamu ni genuine ama si genuine, through sensitivity. Hata baba alibabezena ngo bapana mambo pa upamo nenye kubiramisi. Kumukoro kwa ye kubiramisi. Hiyo ni indicator kwamba hapa salamu hii iko na ka. Haleluya. Naombea mtu kwamba mwaka mpya atasikia sauti ya Bwana, kwa sababu Bwana ana mipango mizuri. Bwana anajua mwisho wako kutoka Januari. Leo ni tarehe 7 Januari 2024. Mungu anajua mwisho wako 31st of December 2024, wakati utasikia sauti yake katika jina la Yesu. Can somebody shout amen? You can imagine in the same way as a blind person reading the brown cultivates sensitivity in his fingers. Unaweza ukaimagine mtu kipofu huwa anatembea namna gani? Mtu kipofu sensitive, anatembea, hiyo kijiti anayotumia is connecting to him, kumwambia kama barabara iko straight ama iko shimo.
Always ako
There is an object in front of him, na ukiongea yeye hakuoni, lakini anaamini kwamba anaongea na mtu kamili kupitia the sensitivity of the heart. Sensitivity of the heart. Otherwise you can imagine. Do you know we have blind men that are even rich than you who have eyes? Do you know that? Hata Kenya tuna ndugu ambaye anaitwa Kia, ndugu ambaye anaitwa Reuben Kigame alisimama urais. Sana shinda wewe una macho. Hiyo ni kitu you can't dare. Lakini yeye he dared it to be the president of the Republic of Kenya. And by the way, he's one of the best praise and worship and gospel singer in this country. Nyimbo zake ni za kipekee.
And he was given state security.
Eh?
He was given state security.
State security, correct? Na uona macho mbili, hakuna siku hata watchman peke yako utapewa.
Asifiwe sana. Nini inafanya huyu mpendwa ana survive? Sensitivity in the spirit, in the heart. Anatumia tu vidole na anajua ameshika. Anatumia tu vidole na mkono na anajua hii ni 5,000, hii ni 1,000, hii ni 100, hii ni 200. Na huyu mtu ni tajiri. Ana studio yake, ana maisha yake, ana jina. Reuben Kigame ana nini? Ana jina. Na wewe una macho mbili, hata kwa kijiji wakiuliza haujulikani. Jirani akikuja ati ndiye nani? Umekuja kutafuta wafu, ndiye nani? Hallelujah. I pray for you that this year God will give you a sensitive heart to hear him. Katika jina la Yesu. Tunajifunza tena kwa mtu kipofu kwamba a blind person can get results out of braille with his fingertips that an ordinary person could never achieve. Look at that. An ordinary person could never achieve, but a blind person can achieve as a result of fingertips being sensitive. Vidole zake tu. Number 3, hearing from God's voice. The reason is he is cultivated in a special kind of sensitivity. The reason is he is cultivated in a special kind of sensitivity. Sensitivity. This is a person, to me I refer as he hears by faith. Kwa imani anajua niko naongea na the right person. Kwa imani anajua niko na 200 shillings. Kwa imani, hadi huyu ni mtu ana imani ya hali ya juu sana. Imani ya mtu huyo ni ya juu sana, kiwango kwamba an ordinary person hana hiyo imani, na kwa sababu hiyo ako rich, anafaulu. Sasa jirani yako, are you sensitive in the spirit? Are you sensitive in the heart? 2024, make an effort to hear his voice, because the blessings are for those who obeys, who listens carefully. Piga Yesu makofi. Hakuna mtu ambaye anakaa na watu bila masharti. Kila kitu kina masharti. Mungu wetu ana masharti, na masharti ni kwamba lazima tutembee katika uwepo wake. Waefeso 4:22-23. Put off your old nature. Lazima uvue uzee wako, uvue matendo ya 2023, lazima uyavue, and be renewed in the spirit. Be renewed in the heart. Ephesians, Paul the Apostle to Ephesians 4:22-23. In Jesus' name. Ndio
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani
utu wa zamani
unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
unaoharibika, unaofuata, kuna tamaa. Unaweza ukaishi kwa tamaa, unaweza ukaishi kwa kusikiliza tamaa, kwa kufuata tamaa bila kusikia sauti. Mungu anasema nini? Uvue. Ambia jirani, vua.
Mfanywe wapya.
Again. Again, vua. Again, vua. Angalia jirani yako, mwambie mwaka mpya. Vua huo mwenendo wako wa zamani na upokee mwenendo mpya ambao ni wa mapenzi wa Mungu. Sipigie Yesu makofi. Ehe.
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Mfanye wapya katika roho ya nia zenu.
Mkavae utu upya.
Mkavae utu upya. Don't transfer the old nature. Wacha kutransform ya 2023.
Ulioumbwa namna ya Mungu
Ulioumbwa kwa namna ya Mungu
katika haki na utakatifu
katika haki na utakatifu Wa kweli.
wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake,
Uvueni uongo, vua uongo, msemezane ukweli mtu na jirani yake,
kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Kwa maana tu viungo. Unaishi mwaka nenda mwaka rudi, haupati mafanikio. So what does this mean? It means that A, under 3, we have to cultivate a similar kind of sensitivity in our hearts if we really want to hear God's voice correctly. Lazima tuchochee kuwa sensitive in the hearts ili tusikie Mungu anataka nini na anasema nini. B, you see, one thing about God is he does not shout. Mungu hapigingi kelele. God does not make noise. Tell your neighbor, God does not make noise. He speaks quietly, politely, and gently. Sema gently. Don't worry, just say gently. That is God. Hana haraka, because God is not in the competition of anybody. He is God. He is not in competition. Ambia jirani yake, God is not in competition with anybody because he is God. Yeye ni Mungu. Anapishana na nani? Hakuna. Mungu hapishani na yeyote. Ni wewe upishane kumsikia, ni wewe utie bidii kumsikia, na anaongea tu pole pole. Pole pole. Usipokuwa makini, amemaliza. Ukifikiria atarudia, atarudia. Nasi alikuwa anasema kwamba how many billions are Christians? Nasi alikuwa anasema how many of us are Christians? So do you think God will come and make noise for you? No. In 1 second, he talks to millions of hearts that are ready to listen to him. In second, na anaongea na wewe kulingana na hitaji lako. Anaongea na wewe kulingana na matarajio yako. So this means that there are four, point number 4, there are four specific requirements for achieving this kind of sensitivity of the heart. There is four specific requirements for achieving this kind of sensitivity of the heart. A, the first requirements are attention and humility. Attention and humility. Attention and humility. Mungu anataka mtu ambaye ako attentive, sio mtu ambaye amejazana na issues, amejazana na mambo. Lazima uchague kusema nitasikia Bwana. Lazima uchague. And pay attention to his voice. Number 2, God wants humility. Lazima ushuke kutoka katika hiyo sauti umetaka kusikia.
Lazima ushuke katika mambo fulani ambayo umetarajia. Mungu akisema acha hiyo, sikiliza hiyo, acha, sikiliza kile anasema. Listen to that. Amen. Amen. Wangapi wao wanashuka wakati sauti inasema usiende, ama wanalazimisha na kwenda? Ukifuatilia wale watu ambao wanapata ajali, most of them anakuambia hii safari haikuwa nzuri asubuhi, kitu kilinisumbua sana na nikalazimisha, kumbe ilikuwa ajali. Na kwa sababu wengi wana haraka haraka na masipidi, especially Kenyans. Kenyans ni watu wa masipidi. Kenyans ni watu ambao they are always impatient, they are always late. Ndio sababu wanaumia. Raise up and say, this year I will not behave as normal Kenyans. I will behave as God wants me to behave. Amen. Kuna mfanyabiashara kaunti hii, kuna mwanabiashara kaunti hii mkubwa sana, sitamtaja jina kwa sababu ya usalama. Huyu mwanabiashara, hii barabara inatoka Sikata hii, alikuwa anatoka safari Kitale. Watu wanamwambia, wewe mbele hakuna njia, mbele hakuna njia. Wakamshout. Jamaa amepiga gari mafuta, hakusikia hiyo sauti, alikwama barabarani just because hakusikia sauti. Hata ukiwa barabarani mtu akikwambia ngoja kwanza, please. Again. Again. Wangapi wana masipidi? Do it quickly. Do it quickly. Fanya haraka. Fanya haraka. Akienda hoteli, ameingia hivi papa anapelekana na hoteli mbio. Mimi nimechelewa. Harakisha. These are Kenyans. Mpaka Watanzania wanatuogopa. Watu ambao Watanzania wanaogopa ni Wakenya. Wakenya. They are very dangerous people. Masipidi. Na hawa hawaelewani na masipidi. Wasemaje ndugu? Tafadhali ndugu, wasemaje? Nataka ugali. Ngoja kwanza, subiri. Hiyo lugha kwa Mkenya haielewi. Lugha subiri kwa Mkenya. Hiyo is a past tense. Nimekwambia harakisha. Na unajua sasa Mtanzania haelewi hiyo. Bwana asifiwe. What na behave mama hapana. How many of you behave like that? Masipidi, masipidi. Hallelujah. Ninakuombea mwaka mpya kwamba sauti ya Mungu itakapoongea, you will humble yourself so that you cannot hurt yourself. Utasikia ili usifanye nini? Usiumie. So the words attention and humility be. These requirements are stated many times in the book of Proverbs. Katika Proverbs 4:20. Proverbs 4:20. Maandiko yanasema, my son, attend to my words, incline your ear unto my saying. Mwanangu, tega masikio usikilize maneno haya. Tega masikio. Listen carefully. Listen attentively. Proverbs 4:20. Mungu anataka upate faida. Mungu anataka ufaulu. Mungu anataka ubarikiwe. Mungu anataka umshirikishe katika your daily activities. That is God. Because he says he's God who is closer, not God who is far. Ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Katika Yeremia 23:23. Mungu hapo karibu sana, anataka kuelekeza.
Hata kupata hasara. Lakini masipidi ya Wakenya, masipidi ndio inaleta shida na viongozi pia. Unaona policies zao zikiwa na masipidi zinapelekwa kotini, zikiwa na masipidi. Hiyo nimesema tu mtu asinisikilize. Zikiwa na masipidi wanamwambia no, here public participation, wait a bit. Jamaa anasema hiyo haiwezekani, haraka. Masipidi inatuletea matatizo, nchi inapata hasara, pesa inapotea, miradi inawekwa full stop na pesa inazama. Kwa sababu gani? Masipidi. You know, wait a bit. What does the law say? The law article 1, 2, 3 was not followed. Wait a bit. Basi wasa waingie koti, waanze sasa kuchambua sheria. Aidha waweke go ahead or waseme null and void. Majao ni watu wamesoma, wengine wote si waji. Anasema that thing you did, sir, it was null and void. Na kulolela so Bwana asifiwe sana. So ukienda masipidi, Mungu atakwambia nini? Null and void. Hasara si hasara? Kwa sababu kuna muda umeweka pale na inazama bila inazama hivi. Kwa hivyo Proverbs 4:20, can we read Jesus name as we wind up? By the grace of God, the service ya mwaka mpya nataka iishe kwa masaa. Mungu akipenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mtu aseme nitamsikiliza Bwana anayejishughulisha na maisha yangu. Can you incorporate God as a co-chief executive officer of your life? CEO. You know you are the first CEO. But today, your first CEO, pull it down. Let God be the first CEO. Let God be the first CEO, Chief Executive Officer of your daily activities. And in 2024, the sky is the limit. I say 2024, the sky will be the limit. Is somebody listening to me? Nasema mwaka mpya mbingu ndio itakuwa limit. Otherwise, kila kitu kitakuwa at your disposal. Amen. Proverbs 4:20, can you read for us? Katika jina la Yesu.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
tega sikio lako
tega sikio lako,
uzisikie kauli zangu.
usisikie kauli zangu. Nani ana English version? English version. Patie mic.
My son, my son,
Ona vile Mungu anakuita? My son.
my son, pay attention to what I say.
Pay attention to what I say.
Listen closely to my words.
Listen closely to my words. Endelea. Endelea tuone.
Do not let them out of your sight.
Don't let them out of your sight.
Keep them within your heart.
Keep them within your heart.
For they are your life to those who
Ngoja, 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 ngoja. For there is life. Hiyo ndio uzima wako. Hiyo ndio nini? Uzima wako. Hiyo.
For they are life to those who find them,
For they are alive for those who find them.
and health to a man's whole body.
No? And health, bulamu khumubili kwosi, uzima wa mwili wote.
Above all else, guard your heart.
In fact, you are finished.
Thank you, Lord.
I'm just finished.
Amen.
So what does God say?
The verse says, my son, pay attention to what I say. Turn your ear to my words. Do not let them out of your sight. Keep them within your heart, for they are life to those who find them and health towards all body. So uzima ambao unatafuta, afya ambayo unatafuta ni kwa kusikia sauti ya Mungu. Ni kwa kusikia sauti ya Mungu. Ni kwa kusikia sauti ya Mungu. Haleluya! Mwaka mpya, make a desire. 2024, make a desire to hear from God, to listen from God, to receive instruction, to when he says come down, come down unconditionally. Don't tell God why. Because God says he knows your end from the beginning. God knows our end as a ministry from today. Anajua 31st iko na nini. Anajua wale 31st watakuweko, anajua wale 31st hawatakuweko. Na kwa njia moja ama nyingine, uamuzi wako ndio unadepend, uamuzi wako ndio utasababisha haya yote. Moja ama mbili, moja kufaulu, mbili kutokufaulu. Utasikia ama utasikia. Tusimame katika jina la Yesu. As you stand, hapa spidi inatuletea matatizo, nchi inapata hasara, pesa inapotea, miradi inawekwa full stop na pesa inazama. Kwa sababu gani? Masipidi. You know, wait a bit. What does that the law say? The law, Article 1, 2, 3 was not followed. Wait a bit. Basi wasa waingie koti, waanze sasa kuchambua sheria. Aidha waweke go ahead or waseme null and void. Umejaa ni watu wamesoma, wengine wote si waji. Anasema that thing you did, sir, it was null and void. Na kulolela so Bwana asifiwe sana. So ukienda masipidi, Mungu atakwambia nini? Null and void. Hasara si hasara? Kwa sababu kuna muda umeweka pale na inazama vile inazama hivi. Kwa hivyo Proverbs 4:20, can we read Jesus name as we wind up? By the grace of God, the service ya mwaka mpya nataka iishe kwa masaa. Mungu akipenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mtu aseme nitamsikiliza Bwana anayejishughulisha na maisha yangu. Can we incorporate God as a co-chief executive officer of your life? CEO. You know you are the first CEO. But today, your first CEO, pull it down. Let God be the first CEO. Let God be the first CEO, Chief Executive Officer of your daily activities. And in 2024, the sky is the limit. I say 2024, the sky will be the limit. Is somebody listening to me? Nasema mwaka mpya mbingu ndio itakuwa limit. Otherwise, kila kitu kitakuwa at your disposal. Amen. Proverbs 4:20, can you read for us? Katika jina la Yesu.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
tega sikio lako
tega sikio lako,
uzisikie kauli zangu.
usisikie kauli zangu. Nani ana English version? English version. Patie mic.
My son, my son,
Ona vile Mungu anakuita.
My son.
My son, pay attention to what I say.
Pay attention to what I say.
Listen closely to my words.
Listen closely to my words. Endelea. Endelea tuone.
Do not let them out of your sight.
Don't let them out of your sight.
Keep them within your heart.
Keep them within your heart.
For they are your life to those who
Ngoja, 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 ngoja. For there is life. Hiyo ndio uzima wako. Hiyo ndio nini? Uzima wako. Hiyo.
For they are life to those who find them,
For they are alive for those who find them.
and health to a man's whole body.
No? And health, bulamu khumubili kwosi, uzima wa mwili wote.
Above all else, guard your heart.
In fact, you are finished.
Thank you, Lord.
I'm just finished. So what does the Lord say? The Lord says, my son, pay attention to what I say. Turn your ear to my words. Do not let them out of your sight. Keep them within your heart, for they are life to those who find them and health towards all body. So uzima ambao unatafuta, afya ambayo unatafuta ni kwa kusikia sauti ya Mungu. Ni kwa kusikia sauti ya Mungu. Ni kwa kusikia sauti ya Mungu. Haleluya! Mwaka mpya, make a desire. 2024, make a desire to hear from God, to listen from God, to receive instruction, to when he says come down, come down unconditionally. Don't tell God why. Because God says he knows your end from the beginning. God knows our end as a ministry from today. Anajua 31st kuna nini. Anajua wale 31st watakuweko, anajua wale 31st hawatakuweko. Na kwa njia moja ama nyingine, uamuzi wako ndio unadepend, uamuzi wako ndio utasababisha haya yote, moja ama mbili, moja kufaulu, mbili kutokufaulu. Utasikia ama utasikia. Tusimame katika jina la Yesu. As you stand, haongeleshe, na unapokuongelesha shuka, usikatae, kwa sababu ndio uzima, ndio baraka yako, ndio afya ya mwili wako, katika jina la Yesu. Sema nami, weka hiyo wimbo. Sema nami, sema nami, sema na moyo.
To define which voice is speaking to you, that they will be able which voice is speaking to them. The year 2024, we are going to hear your voice. We are going to walk according to your voice. We will make a decision according to your voice. We will make choices according to your voice. In the name of Jesus Christ. Baba, naombea kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa. Kuna wale ambao kazi ziliisha. Kuna wale ambao biashara iliisha. Kuna wale ambao wamevuka mwaka na madeni. Mwaka huu hawataingia kwa madeni. Mwaka huu hawataingia katika madeni. Mwaka huu hawatafanya uamuzi utakaoleta hasara, bali uamuzi utakaofanya utaleta faida katika maisha yao na utukufu kwa jina lako. Tunakemea kila laana, damu ya asili ya mababu zetu ambao hawakukusikiliza pale mlimani, wakafuata sauti zao, wakafuata sauti za waganga. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia amani katika anga ya kila mmoja, naachilia ushindi, naachilia uzima, naachilia upenyo, naachilia wepesi, naachilia wepesi. Tunaomba mwaka mpya, mwaka wa mafanikio, mwaka wa baraka, mwaka wa afya nzuri. Hakutakuwa na yule mgonjwa, sisi tutapona. Wewe uliyetuvusha mwaka huu una mipango mizuri. Fungua maisha yao, fungua mipango zao, fungua mikono yao, fungua miguu yao, kwamba watakanyaga panapo nafasi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu unatenda. 2024, we make a decision that we will listen to your voice. We will follow your instructions. We will pay attention to what you say. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, somebody shout, Amen. Piga mama makofi mazuri. Masomo yao tunaikabidhi mikononi mwa Mungu. Madarasa wanayoingia, in advance we dedicate those classes, we dedicate those chairs, we dedicate those books, we dedicate their teachers, we dedicate those that are going to meet them in the name of Jesus. Can church raise your voice? Inua sauti yenu, kwa sababu watoto wetu wanawindwa, nyota zao zinawindwa. Kuna madhabahu ya kishetani, kuna watoto wanakuja na vyakula, wanakuja na sweets, wanakuja na biskuiti. Hizo biskuiti zimebeba maagano. Tamka hiyo maagano kuvunjika. Mabiskuiti tunaipinga, maswiti tunaipinga, majuices tunaimaliza. We dilute them in the name of Jesus. Can you raise your voice wherever you are? Raise your voice because children are the inheritance from the Lord. Watoto ndio baraka ambayo Bwana ametupa, na hatutaruhusu shetani kuharibu baraka zao.
Kila saa wezeshe Mwokozi nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuhitaji, sema Yesu,
You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Your wife will be like a fruitful vine within your house. Your children will be like an olive shoots Like olive shoots around your table. Yes, this will be the blessing for the man who fears the Lord.
Yesu nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Sema Yesu, Yesu, nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia.
The Lord will make you head, not the tail, if you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day, and carefully follow them. You will always be at the top, never at the bottom. Let us raise our hands. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwaka 2024, Mungu, ninaweka watoto mikononi mwako pamoja na wale hawako mahali hapa. Mungu wetu, tunaliita jina lako, jina lipitalo majina yote, kwamba Mungu utakuwa mchungaji mwema, kwamba Mungu utakuwa mwalimu mwema. Watoto wetu tunawakabidhi mikononi mwako. Shule zinapofunguliwa next week, shule zinapofunguliwa wiki lijalo, tunaachilia ulinzi wa kibingu juu yao, tunaachilia hekima juu yao. I release a spirit of understanding upon our children. They will be protected by you. As your word has said, they will be at the top, never at the bottom. Baba, nanena ushindi kwamba tunaidilute in advance kila maagano ambayo watoto wengine wanakuja nayo, kila madhabahu ya Illuminati, kila madhabahu ya devil worship, kila madhabahu ya LGBTQ. We oppose that spirit. We oppose that spirit. We oppose that agenda in the name of Jesus Christ. Baba, tunaombea shule zetu, tunaombea macolleges zote, tunaombea mauniversity zote, kwamba tunaachilia damu ya mwana kondoo katika hiyo malango, katika hayo mageti. Tunanena ulinzi wako kwamba watoto wetu watazingirwa na wingu lako, malaika zako, malaika Mikaeli watawatangulia mbele, wataangusha kila njama, wataangusha kila ajenda, wataharibu kila agano katika jina la Yesu Kristo. Baba, watoto wa Revival Prophetic Living Ministries popote walipo, ninawafunika na damu yako. Watakuwa vichwa, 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 wala sio mkia. Watafanya wazazi wao kufurahi. Baba, anza pamoja nao. Baba, tunaombea hata walimu, tunawafunika na damu yako. Hakutakuwa atakayekufa, watakuwa wazima, watakuwa wazima, watakuwa wazima. Tunakiri uzima, tunakiri baraka, tunakataa mauti, tunakataa laana katika jina la Yesu Kristo. Baba, nawaombea wazazi wote kwamba utawawezesha kupata school fees ya watoto wao, utawawezesha kupata karo ili watoto wetu wasome, ili watoto wetu wasome, na popote watakapokuwa nyota zao zitang'aa, nyota zao zitang'aa, nyota zao zitang'aa, nyota zao zitang'aa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu unatenda. Nakemea magonjwa ya macho, nakemea magonjwa ya tumbo, nakemea kila milima, nakemea nguvu za mapepo ambazo hazikufaulu katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamkia watoto wetu ufanisi, baraka, And may your face be upon them. I release your blessing upon each one of them, that the year 2024, our children are going to shine. Our children are going to possess. Our children are going to be the light. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And somebody shout, Amen. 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 Tunawatakia kila la heri watoto wetu, mfaulu, watoto wetu mtawale, watoto wetu mshinde. Amen. Mungu akubariki.
Kila saa